Mbona amejificha? Sio kawaida yake kuwa mkimya hivyo. Kawaida tungekuwa tumemwona anapita pita. Yupo? Basi kama Peter Msechu yupo tayari, tupate burudani hapa sasa hivi ya moto moto. Makofi kwake jamani. Sasa huyu ndio tunamuelewa. Kidogo ungejipitisha pitisha hapo tukuone. Maji? Oh, mic. Su ngoja. Ay, unaomba mic basi hapo haraka haraka tu. Jamani, tupate burudani kidogo alafu tuendelea na ratiba yetu, lakini kwa sasa tumpate Peter Msechu, tupate dakika zake chache alafu tupate mziki.
Kwanza tukupigie makofi mengi sana Baby Kabai, umeendesha vizuri program. Mimi nakimbia huku na kule, kwa hiyo ni supporting MC. He bwana, kwanza ngoja baby. Hebu atuonyeshe vitu anavyo flash flash hapa. Ehe. Ehe, nini umevaa hapo?
Ngoja kwanza, ngoja. Nipe mic basi kwanza. Wakati jamani, habari za jioni. Wakubwa zangu shikamoni, mgeni rasmi, waziri shikamoni. Wakati niko pale nikawa natafakari maneno yalikuwa yanazungumzwa hapo. Mheshimiwa DC Jokate akasema wasanii wauze vidani. Sasa wakati naingia nilikuwa nimeacha kifungo kimoja wazi na kacheni kangu kamoja nako nikawa na vimba nako, lakini nikaja kugundua kumbe ndio cheni ya bei rahisi kuliko cheni hizo. Cheni imenunua 2000 kweli jamani. Imebidi nifunge kifungo kwa sababu ni mambo ya aibu. Lakini leo nimejifunza kitu kimoja, kumbe kuwa na cheni sio Freemason. Cheni kubwa kubwa. Tuna ile kwamba ana macheni mengi huyu ana majini, sio kweli. Kama unasema hivyo hauna hela. Yaani ukisikia mtu anakuambia hii cheni na majini, huyo hana hela. Lakini kuna mzungumzaji mmoja alizungumza akasema tusinunue vitu vidogo vidogo, yani tu kama nimemuelewa vizuri, unaponunua vitu vya thamani kubwa unakuwa umeweka hazina, asset, si ndio? Nadhani ni yule, sijui kama kimchi yako. Mheshimiwa Waziri, naomba ili tukio mwe mnalileta kabla ya Valentine Day. Kwa sababu juzi Mama Lolo, Mama Lolo ni mke wangu jamani, nimeoa na hapa niko ofisini. Mama Lolo ni mke wangu, juzi akaniambia ni surprise basi Baba Lolo jamani, zawadi. Sasa nikapita pita Mlimani City hapa, kuna duka moja la vito, sijui ndo la nani, sijui James kama sijakosea. Nagusa cheni milioni 5, milioni 6, milioni 2, najiuliza maswali. Kweli nyumbani chakula hamna, nimnunulie Mama Lolo vitu vya milioni 2? Hapana. Nikazunguka zunguka kwa mtaani, nikakutana kuna kibegi kimejaa vitu. Nikasema hapa hapa hiyo wala 15,000 nashindwa. Nikachukua. Nikasema sasa tena ni nyingi, yani mle ndani sijui wamepangaje, yani kuna cheni namba 1, namba 2, kuna pete. Yani kama mtu ana vidole 20, yani kuna pete namba 1, namba 2 zimepangwa yani kama kwa kitabu hivi. Nikasema hizi nyingi ndio Mama Lolo atafurahi. Nimezipeleka pale asubuhi siku ya Valentine Day, nafungua. Yani ni nyeupe pe, ukizipuliza hivi zinatoka vumbi. Nimegundua kumbe nilipenda virahisi, lakini kumbe sina thamani. Sasa sikumpa Mama Lolo, tukaishia kula wali maharage, siku ikaisha. MDJ, nipe wimbo mmoja nifurahi kwanza Tanzania. Tuko na vitu vingi. Sasa ngoja kwanza, kabla hujanipa. Mama Lolo huyo huyo ambaye ni mke wangu, si ndio? Leo nilivyoambiwa kwamba unakuja kwenye usiku wa madini. Mimi okay, sisi wasanii shughuli zetu tunazunguka zunguka sana kwenye usiku mingi. Kuna usiku wa singeli, unaenda pale kidogo, ukitoka lazima uwe umesweti. Mimi nauza migebuka. Kuna siku moja tuliandaa usiku wa uza migebuka. Migebuka ni samaki wa Kigoma. Tukaandaa usiku wa migebuka. Ule usiku wetu tukakutana watu tuna shombo shombo fulani hivi, yani unakutana na mtu na magamba gamba ya samaki. Sasa siku zote hizo nawahi kwenda kwenye hayo matukio, si ndio? Leo nikawahi zaidi. Malolo kaniuliza, unawahi nini? Nikamwambia Malolo, huu ni usiku wa madini. Kwa hiyo naombeni mnionyeshe kama ni usiku wa madini. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utajiri wetu. DJ tenda moja. Tunaimba Tanzania yetu, si ndio? Jipigeni.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 Na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.